Jifunze, elimika, elimu ni kazi.
Karibu tusome na Taasisi ya Elimu Tanzania.
Hamjambo watoto wazuri, karibuni sana katika kipindi hiki maalum kabisa kwa ajili yenu. Mimi naitwa Ashura Mkwizu, ni mwalimu wa watoto wadogo. Leo nimekuandalia hadithi nzuri sana. Nataka uisikilize kwa makini, kwa sababu nitakapomaliza kusimulia hii hadithi nitakuuliza maswali. Kwa hiyo kaa hapo hapo kwenye runinga yako, usiondoke, ili uweze kunisikiliza kwa makini na uweze kujibu maswali nitakayokuuliza baada ya kumaliza kusimulia hadithi. Sawa mtoto mzuri? Vizuri. Katika kijiji cha Juhudi aliishi mtoto mdogo aliyekuwa anaitwa Salome. Salome alikuwa ana umri wa miaka 6 na alikuwa anasoma katika shule ya awali ya Juhudi. Salome aliishi na wazazi wake wawili, baba na mama yake, pamoja na dada yake aliyekuwa anaitwa Rehema. Salome alikuwa mtoto mtiifu, mchangamfu, mdadisi na alikuwa anapenda kujifunza. Hivyo basi, alikuwa anapendwa na kila mtu huyu Salome huyu, kutokana na jinsi alivyokuwa anaishi na watu waliokuwa wamemzunguka. Salome alikuwa akitaka kitu kutoka aidha kwa wazazi wake, kwa walimu wake au hata kwa wanafunzi wenzake. Alikuwa anaomba kwa adabu, na alipopewa alishukuru na kusema asante. Hata asipopewa, Salome alikuwa anafurahi tu, hakasiriki, hachukii wala hanuni. Baba yake na mama yake na dada yake walimsifu sana Salome. Siku moja mama yake Salome alimtuma Rehema sokoni kwenda kununua maparachichi, vitunguu, ndimu, pilipili hoho na karoti. Rehema alienda sokoni akanunua vitu alivyotumwa na mama yake na akarudi nyumbani haraka. Kama ilivyo kawaida ya huyu mtoto Salome, alipomuona tu dada yake alimkimbilia, akampokea mzigo aliorudi nao, akaupeleka kwa mama yake. Mama alipofungua ule mzigo alifurahi sana, kwa sababu Rehema alikuwa amenunua kila kitu kama jinsi alivyokuwa ameagizwa bila kukosea. Salome akamwomba mama yake, akamwambia, "Mama, naomba nihesabu vitu alivyoleta dada." Mama yake akamwambia, "Sawa mwanangu, nenda ukahesabu." Salome akaenda akaanza kuhesabu vile vitu alivyoleta dada yake. Alipomaliza akarudi kwa mama yake akamwambia, "Mama, dada amenunua maparachichi matatu." Akaanza kuyahesabu. 1, 2, 3. Akahesabu tena vitu vingine. Pia dada amenunua karoti 2. Akaziweka hapo. Dada amenunua pia ndimu 5. 1, 2, 3, 4, 5. Dada alinunua pia vitunguu. 1, 2, 3, 4. Dada alinunua pia pilipili hoho 1. Mama alifurahi sana alipoona Salome amehesabu vitu vyote vilivyoletwa na dada yake bila kukosea. Alimpongeza, akamwambia, mwanangu, umehesabu vizuri sana. Na kwa ajili hii mwakani nitakuandikisha darasa la kwanza. Salome alifurahi, akashangilia, akarukaruka, akamwambia mama yake, asante mama. Na hadithi yangu imeishia hapo. Sawa mtoto mzuri? Nafikiri umeisikiliza vizuri, umeielewa na umeipenda hii hadithi. Sasa ninakuuliza maswali. Hebu niambie, hadithi hii inatufundisha nini? Tuwe na tabia njema. Funzo la kwanza hilo. Funzo lingine, tuwe watiifu. Tunapotumwa tusikatae. Tumeelewana watoto wazuri? Swali lingine, Salome alikuwa anaishi na nani? Salome alikuwa anaishi na baba na mama yake. Swali lingine, Salome alikuwa ana miaka mingapi? Umekumbuka? Alikuwa na miaka 6. Vizuri kabisa. Dada yake Salome alikuwa anaitwa nani? Umekumbuka eh? Alikuwa anaitwa Rehema. Vizuri kabisa. Sasa ninakupa kazi. Baada ya kunijibu hayo maswali vizuri, ninakuachia kazi. Umsimulie mzazi wako, mlezi wako au hata rafiki yako. Msimulie hii hadithi niliyokusimulia mimi vizuri kabisa. Kisha na wewe utamuuliza maswali kama niliyokuuliza. Tumeelewana mtoto mzuri? Basi kwa leo kipindi chetu kinaishia hapa. Tutakutana tena kwenye kipindi kingine wakati mwingine. Kwa heri.